Naam. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutokea hapa Pede TV na muhtasari wake utasomwa na dada yetu Nyuma Mwiko. Eti Nyuma Mwiko utasomwa na dada yetu hapa Mwiko.
God have mercy upon us.
Karibu.
Yaani kaka, aya. Gamondi ataja wachawi wote ambao wanapatikana Dar es Salaam Young Africans, ndio maana kusababishwa kutimuliwa kwake. Hii naomba isiwe muhtasari. Ndugu yangu, naomba hii tuichambue moja kwa moja. Wewe unaonaje?
Umo umo, mimi nilikuwa nataka umo umo, yani ulimupita umo. Kifupi bwana, hapa ni Yanga ni wachawi.
God have mercy
Kifupi hapa Yanga ni wachawi, ndio maana Gamondi katimuliwa, kwa sababu yeye alikuwa anaambiwa eti aende akamuongeshe mganga makanuni yao ili mechi za washinde wakamuogeshe mganga. Muogeshaji mwenyewe ndio yeye nani huyu Gamondi. Gamondi anatokea Argentina, Argentina ndio anakotokea Messi. Sasa kweli vitu kama hivyo kweli au wewe da nyuma mwiko, eti da nyuma mwiko, da mwiko, wewe unasemaje kuhusiana na hili swala?
Yaani ndugu yangu, kiukweli tu mimi sina cha kusema zaidi tu ya kufurahi tu moyoni humu Dar es Salaam Young Africans wanavyopata shida. Yaani na enjoy. Kumbe nipo kwenye kipindi.
God
Jamani, Gamondi ametimuliwa, ndo hivyo. Wanayanga poleni, kifupi poleni wanayanga. Niko kwenye kipindi kumbe. Ndugu yangu, mbona bora tuendelee tu kwenye taarifa nyingine bwana.
Nyuma mwiko, kwani umesahau kwamba wewe ndio unasoma muhtasari? Soma muhtasari wao. Usichanganyikiwe hivyo bwana, sisi sote Simba, lakini ndio hivyo.
Oh, jamani watazamaji, samanini kidogo kwa usumbufu. Haya, tunaendelea na taarifa zetu. Mzee Magoma anasema viongozi wa Yanga ni lazima wakamuombe radhi, ni lazima wakamuombe radhi ili mambo yaende vizuri. Sijajua kwa nini anataka muombe radhi. Tuendelee na taarifa nyingine. Simba Sports Club kuendelea na furaha ya yetu, eti ya yetu tena, kuendelea na furaha yao katika mateso ya Yanga.
upon us.
Ndugu yangu, bora tuambie tu ukweli, tuambie tu ukweli bwana, sisi wote hapa ni Simba. Tuambie tu ukweli, sisi wote hapa ni Simba. Tutaendelea kuharibu taarifa hapa. Waje akina wengine hapa waje waendelee na taarifa. Kiukweli sisi sote ni Simba ndugu zangu. Yaani furaha imetuzidi hadi kwenye vipindi tunashindwa kuendelea kujizuia jamani.
God have mercy upon us.
Ala Simba la sana, la sana, la sana.
Haya ndugu zanguni, kwaherini, endeleeni kuangalia chaneli yetu ya Simba Sports Club. Eti Simba Sports tena. Endeleeni kuangalia chaneli yetu ya Pede TV. Ni mimi mtangazaji wako Mwiko, niko na bwana Nyuma hapo. Tunasema kwaherini, endeleeni kuangalia Simba, eti Simba. Lo. Endeleeni kuangalia Pede TV jamani. Sema nini lakini Simba damu jamani, Simba la kwaheri.